Zaidi ya makundi 10 ya kina mama kutoka kaunti ndogo ya Voi yamepokea mbuzi kutoka kwa mgombea kiti cha ubunge cha Voi kupitia chama cha Jubilee, Patience Nyaonga. Patience aliyekuwa mkurugenzi katika kampuni ya Ketraco aliwashangaza wengi alipowasili katika mkutano mmoja na kupeleka mbuzi kwa kila kikundi cha kina mama hao. Tupate mengi kutoka kwa mwanahabari wetu Frank Macharia.
Ni zawadi ya aina yake kwa vikundi hivi vya kina mama kutoka Voi, kila kikundi kikipokea mbuzi kutoka kwa mwaniaji ubunge Patience Nyaonga, labda kama njia mojawapo ya kujipigia debe. Nyaonga amesema alitoa mbuzi kwa kina mama hao ili kila mmoja wao awe na amana ya uwekezaji.
Tumeona vile tumejenga kulea watoto. Kwa hivyo nafasi hizi za uongozi pia zinafaa kupatiwa kina mama, na kina mama ni watu hawapendi fujo fujo, na tunataka uchaguzi ukuwe ambao si wa fujo fujo, because hii Kenya ni a peace loving country. Hii nchi yetu ni nchi ambayo imekuwa na peace, hakuna fujo, na tunashukuru nchi mzuri, tuichunge, tuijenge na tuhudumie watu wetu. Hizi ngazi za juu si za kuketi, ila ni za kufanyia mwananchi kazi, za kumshughulikia mwananchi, because kama mwananchi amekuchagua na amekupeleka bunge, hiyo ni kazi yako kwenda kuwashughulikia maslahi yao, kuhudumisha amani, upendo na umoja. Because hata kwa Biblia tunaambiwa pasipo umoja hakuna chochote kinaweza kutokea. Kwa hivyo tuwe na ile upendo, tuwe na umoja na tuhudumie wananchi wetu.
Nyaonga amesema kama washikadau wakuu wa amani ya kina mama wanapaswa kujitokeza kwa wingi kuwania nyadhifa.